Allahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa huwa asdaqu fi qawlihi in tansurullaha yansurukum wa yuthabbitu aqdamakum. In tansurullaha ay binasrikum rasulahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam yansurukum ay Allah wa yuthabbitu aqdamakum ay amama a'daikum walau kathura adaduhum. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa rasuli sayyidi sanad al-azim dhil karbi ar-rahim sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zanguni katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa bwana wa viumbe mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye Allah amemtuma kwetu sisi ili awe bashira wa nadhira, awe mtoaji wa habari njema na mwonyaji, kama alivyosema Ibn Kathir katika kuitafsiri aya hii. Anasema Nabii sallallahu alayhi wasallam ni bashira ala almu'minin, amekuja kuleta habari njema kwa waumini wanaomuamini Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumuamini. Hawa wakamuamini Allah, hawa wakamuamini mtume, hawa wakajizuia na maasi, wakaswali, wakafunga, wakatoa sadaka, wakatoa zaka, wakafanya amali nyingi za khairat. Amekuja huyu mtume kuwabashiria waumini kwa kila wanachokifanya wataingia katika pepo kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akamwambia bashiril mu'minina ya Muhammad, yani bashiril mu'minin, hii huyo anayetakiwa kuwabashiria waumini ni Muhammad. Bashiril mu'minin maana yake ewe Muhammad, wabashirie waumini bi anna lahum min Allahi fadlan kabira, kwamba hakika hawa waumini kwa Mola wao wana fadhila kubwa, wanazo fadhila kubwa ambazo watazipata kwa kule kumwamini Allah, kuswali, kutoa zaka na kufanya mengi mazuri ambayo yameamrishwa katika vitabu. Na huyu mtume ni nadhira ala al-kufar, amekuja kuwakemea makafiri, amekuja kuwakemea makafiri wasipoacha ukafiri, wasipoacha ushirikina, wasipoacha kufurun, hawa wataingia katika moto wa Jahannam. Allah tunusuru na adhabu ya Jahannam. Wataingia motoni kwa sababu hakuna kafiri yeyote ambaye amekufa katika ukafiri wake na huyu atarajie kwenda kumuona Allah au atarajie kupata saada siku ya Kiyama, hayuko. Hivyo mtume amekuja kuwakemea, kaletewa Qur'ani si tu kwamba ili Waislamu waitumie, bali litukhrija nnasa minadh-dhulumat ila nur, iwatoe watu katika kiza iwalete katika nuru. Kiza ni madhambi, kiza ni shiriki, kiza ni matendo mabaya. Chochote kibaya utakachokifanya ambacho Allah kakikataza, upo gizani. Lakini Qur'ani imekuja kukupa nuru, imekuja kukutoa katika kiza hicho ili uje katika nuru. Nuru ni kumwamini Allah, ukweli wa kumwamini, kujizuia na maasi, kufanya ibada bila shuruti. Ikiwa utafanya hayo, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakupa pepo. Maana ameileta hii Qur'ani kwa Mtume Muhammad ili atufundishe sisi. Qur'ani ikiwa na juzuu 30, ikiwa na sura 114, ikiwa na aya 6236. Allah akaigawa Qur'ani katika mafungu matano. Kaziteremsha aya chungu nzima ndani ya Qur'ani zinazoelezea tauhid. Sehemu ya kwanza ni tauhid, upweke wa Allah.
Binadamu wanatakiwa wamwabudu Allah peke yake. Zikaja aya za Qur'an, alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu shariku fil mulk wa lam yakul lahu waliyyu min adh-dhul wa kabiruhu takbira. Sifa zote kamilifu, sifa zote njema zinamstahiki Allah ambaye hakujifanyia mtoto. Allah hakujifanyia mtoto kwamba fulani yule pale mwanangu, nimezaa na bibi fulani. Hana sifa hizo. Walam yakul lahu shariku fil mulki, kadhalika katika ufalme wake hana mshirika, kwamba nimeitengeneza mbingu, nimeiumba mbingu, yuko aliyenisaidia kazi, kama tunavyosikia katika baadhi za mafunzo yasiyokuwa ya Kiislamu yakisema wapo waliokuwepo wakati Mungu kaumba watu, kaumba mbingu, kaumba ardhi, lakini hana mshirika. Qur'ani imeweka wazi kwamba Allah hana mshirika. Alipomaliza kuziumba hizo mbingu na ardhi, baadaye kaja kuwaumba binadamu walikuwa hawajui kinachoendelea. Akawaambia hivi, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata rataqan fafataknahuma waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Hivi hawadhani waliokufuru, hawaoni wale wanaokufuru, waliokufuru, wanaoendelea kukufuru. Maana Qur'ani inazungumzia wakati uliopita, Qur'ani inazungumzia wakati uliopo, Qur'ani inazungumzia wakati ujao. Kama aya iliteremka karne ya 7, nabii kaambiwa hili, maana yake hadi sasa bado aya hiyo itaendelea kuwauliza walioko hivi sasa, hawaoni? Hawaoni kwamba mbingu na ardhi vilikuwa pamoja, kisha tukavibandanua, fafataknahuma, tukavipiga fataki, mbingu ikaenda juu na ardhi ikabaki chini. Kisha Allah anasema wajalna minal ma'i kulla shay'in hai, kutokana na maji tukakifanya kila kitu kuwa hai. Afala yu'minun, hivi hawaamini? Allah kaleta Qur'ani, sehemu ya kwanza ni tauhidi, watu wampwekeshe Allah mmoja, watu wamtegemee Allah mmoja. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah hana mtoto, Allah hafanani, Allah hakuzaa, Allah ni mmoja tu, tena yeye pekee ndiye mkusudiwa na viumbe wote. Zikaja aya za Qur'ani zinazoelezea upweke wa Allah, zimejaa ndani ya Qur'ani chungu nzima. Sehemu ya pili ya Qur'ani, sehemu ya pili ya Qur'ani ni tabshir, habari njema kwa yeyote atakayefanya matendo mazuri. Ndio maana Allah akasema, wa maitaqillaha yaj'alahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, yeyote atakayemuogopa Allah, sawa Umemuogopa Mwenyezi Mungu ukajizuia na madhambi kwa sababu ya dhiki ulizonazo, umeona huna njia ya kutokea, huna nusra, unaumwa, ushaenda kila hospitali hujapona. Ikiwa utamcha Allah ukatawakali kwa Allah, Allah anasema atakupa njia ya kutokea kwa sababu tu unamuogopa yeye. Si kukupa njia peke yake, wayarzukuhu min haythu la yahtasib, kadhalika Allah atakupa riziki katika njia usiyoitegemea. Kama unasubiri mjomba wako akutumie hela, sawa na mjomba wako akazima simu, kama utamcha Allah ukweli wa kumcha yeye na ukaacha kutegemea viumbe, Allah atakupa riziki na hiyo simu ya mjomba wako iko imefunga hivyo hivyo, kwa sababu Ar-Razzaq huwa Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ar-Razzaq, Allah ni mruzuku, anawaruzuku watu pasina hisabu, tena katika njia msizotarajia. Zikaja aya za Qur'an, mwanadamu wa Kiislamu kama utaswali, utafunga, ukifa peponi lazima uende.
Lazima uende, kwa sababu ni ahadi za Allah na Allah hajawahi kuvunja ahadi zake. Zikaja aya chungu nzima ndani ya Qur'ani ambazo binadamu tunaishi nazo zikitupa habari njema. Tunaswali, tunasafiri, tunamtumikia Mwenyezi Mungu kwa matarajio kwamba tukifa tutaipata pepo. Zikaja sehemu ya tatu ni indhar, makemeo. Ni makemeo kwa kila muovu. Makemeo kwa kila muovu. Kama wewe ni mwanga, mchawi, kazi yako ni kuwaroga watu, kazi yako ni kununua uchawi kwa watu na kuwafanyia wengine. Ukifa katika kazi hizo pasina ya kutubia, lazima utaingia motoni. Haya ni makemeo. Tunakemewa katika Uislamu kwa kuitumia Qur'ani kwamba yeyote anayefanya madhambi akifa katika hali hiyo pasina ya kutubia, moto unamuhusu. Kama wewe ni mzinifu, wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na msiikaribie zinaa, hakika ya zinaa ni madhambi na ni njia mbaya. Maana yake ni njia ya Ibilisi. Allah anajua zinaa haipo karibu na muumini. Zinaa haipo karibu na nani? Na muumini. Muumini yeyote anayemwamini Allah yuko mbali na zinaa. Sasa kwa kuwa binadamu tunatembea, binadamu tunatazama, binadamu tunawaza, binadamu tunayo mengi, lazima Allah anajua tutaifuata hiyo zinaa iliko. Akasema wala takarabu zina, msiikurubie. Pale zina ilipokaa msiifuate. Na hakusema wala taznu, msizini, kwa sababu angesema wala taznu, maana yake Waislamu tunaishi na zinaa ubavuni, tunatembea nayo makwapani zinaa. Hivyo Allah kwa kuwa anajua tunazo karibu, ndo katuambia wala taznu. Lakini haikuja hivi kwa sababu zinaa haipo karibu yetu, zinaa ipo mbali na waumini. Ni hivyo mwanadamu anapoikurubia zinaa, maana yake amefanya hatua, amefanya hatua kutoka alipo yeye hadi kuikurubia zinaa. Na mufassirun wameelezea aya hii kwamba hunaka sab'a wasailu zina, ziko njia saba za kutoka sehemu muumini alipo hadi zinaa ziliko. Kuna njia saba, ukivuka njia hizo ndo umefanya zinaa. Njia ya kwanza, nadharatun, kutazama. Yani mwanadamu yeyote kama hutoweka mipaka ya macho yako, kazi yako ni kodo kodo, kukodolea watu, wa kiume kukodolea mabinti, wa kike kukodolea vijana. Hii ni hatua mojawapo ya kuifuata zinaa iliko. Allah akajua binadamu wana macho, na wahenga wamesema macho hayana mpaka. Allah akasema waqulu lmuminina yahudhu min absarihim wa yahfadhu furujahum, yani waambie waumini wainamishe macho yao na wahifadhi tupu zao. Kuinamisha macho sio kutembea hivi barabarani kichwa chini. Ukitembea hivyo utagongwa kwenye kioo cha gari, unaenda akhera bila kuaga. Tembea ukitazama mbele, lakini inamisha macho maana yake dhibiti mipaka ya macho. Kama imetokea ukamtazama binti, we kijana, ukamwona huyu binti kavutia sana, astaghfirullah, elekeza uso wako kando, endelea na shughuli zako. Sio unamtazama anavyokuja, anavyosogea, unashusha macho, akipita unageuka. Alafu kuna wengine wanasemaga mashallah, mtoto ana mzigo. Madhambi. Haki ya Mungu nakuambieni, kwa sababu shaitani anapoamua kuwachanganya wanaume, shaitani anapoamua kuwachanganya wanaume katika ulimwengu wa zinaa, hukaa kwa wanawake sehemu hizi. Sehemu ya kwanza, ibilisi hukaa kwenye mashina ya maziwa ya mwanamke. Mwanamke yeyote anayetembea bila stara, shetani humkalia kwenye mashina ya maziwa yake. Si maziwa yako wazi, mashina ya maziwa yanaonekana kwa juu, ibilisi anakaa pale. So mwanamke anapotembea barabarani, lazima wanaume watapagawa, kwa sababu ibilisi pale anafanya mambo yake.
Ndio unakuta mtu anatazama amekoleza jicho hapo, hataki kugeuka kando. Sasa huyu mwanamke akipita nyuma, ibilisi anatoka hapa kwenye mashina ya maziwa ya mwanamke, anakaa huku makalioni. Ndio unaanza kuona mwanamke anavyotingisha. Sasa badala ya kuendelea shughuli zako, wewe unakaa ukitazama hayo makalio ya mwanamke ambayo ni haramu kwako wewe kutazama. Na ndiyo maana katika sheria za Kiislamu mwanamke anapovaa stara, vazi kamili za mwanamke, stara kamili ya mwanamke, ukivaa baibui, baibui lako unalovaa ukisimama hivi halionyeshi maungo yako yalivyojichora. Hatujui kifua chako ni saa 6, hatujui. Hatujui kiuno chako ni 24. Yaani baibui lenyewe limekumeza. Sasa cha ajabu, kuna wanawake hivi sasa wa Kiislamu, yaani kuvaa baibui yenyewe ni shida, kavaa dera, dera tupu tupu kubwa kuliko, anachukua hiyo dera anaichomekea kwenye chupi, chweke chweke chweke, anatembea barabarani, eti anasema nimejistiri. Wewe umejistiri wapi? Unatembea uchi? Si hilo tu, wanasema basi baibui, basi dera sio shida. Anakwenda kununua baibui, baibui lenyewe limepasuka kuanzia hapa shingoni hadi miguuni. Cha ajabu, kavaa suruali tight ndani, anatembea sana, anavyotembea mguu unatangulia mbele, baibui linabaki nyuma, alafu anasema na yeye amevaa stara. Hakunaga baibui ya Kiislamu iliyopasuka hapa mbele. Hilo ndizo ni baibui za Kikatoliki hizo. Yaani kama wewe una zile baibui za kupasua hapa mbele, hizo sio za Kiislamu, sio za stara hizo. Au unazo baibui unafungaga kijikamba hapa kiunoni, umevaa baibui alafu unafunga kikamba kiunoni, hujavaa stara bado, bado unatembea uchi. Yaani ukivaa baibui, kwanza liburuze ardhi baibui lako. Pili, ukisimama mbele ya mtu asione maziwa yako yalivyojichora, asione kiuno chako kilivyojichora. Yaani usimame tu kama nilijibibi fulani alieleweki, sawa hivyo hivyo, lakini haina haja ya kupagawisha watu. Akasemaje? Wanaume inamisheni macho, na sio wanaume tu, waqulu lmuminati yahdudna min absarihinna wa yahfadhu furujahunna, waambie na wanawake wainamishe macho yao wanapotembea. Wanawake wadhibiti mipaka ya macho, wake pia wainamishe macho yao, wayahfadhu furujahunna, na wenyewe vile vile wahifadhi tupu zao. Wala yubdina zinatahunna illa libu'alatihinna, mwanamke hafai kudhihirisha mapambo yake ila kwa mumewe. Yaani kama umechora hina ukachora piko, hizo piko ni kwa ajili ya mume wako, sio sisi hapa, sawa eh? Kama umeweka sasa, unajua kuna wanawake wa ajabu, yani kama umeweka jino la dhahabu, ilo jino kamchekee mumeo, sio sisi. Lakini cha ajabu unakuta mwanamke kanunua kijino tena dhahabu yenyewe feki, kama ni silver feki, kabandika hapa. Sasa toka alivyoandika hiyo silver yake mdomoni, barabara nzima anatafuna cheke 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 cheke, ili watu waone amebandika jino la silver eti. Anacheka kila sehemu ili mradi tu watu waone alivyobandika jino. Sasa mapambo hayo mchekee mumeo. Kama wewe una kiuno kizuri, kionyeshe kwa mumeo. Yaani vaa utaka, hata ukitaka wewe ukae bila nguo kwa mume wako, kaa, hakuulizi mtu. Sio kukaa barabarani wala mtaani, kwa sababu mwanamke yeyote ambaye anatoka kwake hadi kwa jirani yake hali ya kuwa makwapa yake yako wazi, mwanamke huyu inawezekana siku 7 za mumewe riziki kamkimbia. Yaani kitendo cha wewe kutoka tu kwako kwenda kwa jirani makwapa wazi, unaweza kusababisha mabalaa yatakayokimbiza riziki kwa mumeo kwa takriban siku 7. Haya, tuachilie hayo. Sasa hivi mapambo yenu yadhihirisheni kwa waume zenu, uzuri mlonao dhihirisheni kwa watu wa nyumbani kwenu, ili kweli mwanamke wa Kiislamu anatembea kitovu wazi. Si hayo tu, wako wengine anatoka nyumbani kwake amevaa baibui, analiweka kwenye mkoba, anaenda kwenye majengo ya anasa. Akishafika kwenye majengo ya anasa pale ndo anavua baibui, anavaa vijinguo vidogo, anaanza kuogelea. Nani kakwambia?
Nani kakuambia mwanamke uende bichi ukaogelee wa Kiislamu? Nani kakuambia uende hoteli fulani kuna swimming pool ukaogelee? Nani? Kwa sababu haya mnayafanya, imani nafsini mwenu hayapo. Mnaposhindwa kudhibiti mipaka ya macho, madhara ni makubwa. Jambo la kwanza, nadharatun, kutazama, ndiyo njia ya kwanza ya mwanadamu kuifikia zinaa, kutazama. Njia ya pili, ibtisamatun, kutabasamu. Ukishamtazama mtu yani tuseme sio maharimu wako, wewe unamchekea chekea tu, hujui kwamba yale meno yako yanamtamanisha, hujui ulimi wako unamtamanisha, hujui unavocheka huyu utampagawisha. Hivyo kucheka cheka ovyo kwa mwanamke wa Kiislamu na kijana wa Kiislamu, mwanamme mtu mzima au kijana, ili jambo kucheka cheka ovyo haifai, haifai, kwa sababu unavocheka cheka ovyo utatamanisha watu. Kutabasamu ni moja miongoni mwa njia za zinaa. Jambo la pili, salamun, kusalimia. Sawa eh? Kusalimia kule kwa kushikana mikono. Mnafika unamkuta mwanamke unampa mkono, salamu alaikum. Wa alaikum salam, vipi hali, unaendeleaje, habari za siku, huko kwenu mkoje? Haya hayaruhusiwi, hayaruhusiwi mwanamme wa Kiislamu kumpa mwanamke wa Kiislamu ambaye sio ajnabi yake mkono. Kuna wengine ndo wameshachupa mipaka, anaweka kijitambaa hivi, salamu alaikum. Nani alikuambia? Nani alikuambia uweke kitambaa ndo umpe mtu mkono? Nani? Hebu tupe hadithi hiyo, kwamba kuna mmoja katika wakezi ya Mtume alikuwa anatoa mikono kwa maswahaba, anawanyooshia kitambaa, anaziba na kanga au leso, akamwambia Abubakari, salamu alaikum. Tuambie. Au binti yeyote ya swahaba alipita mtaani akawa anapeana mikono na wanaume huku amefunika na kitambaa chake, salamu alaikum. Salama, sio hata asalamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Umeelewa? Umeelewa? Salamu alaikum, hiyo ndo salamu hiyo, sio salamu alaikum. Hivyo salamun ni moja miongoni mwa njia za zinaa. Ukitazama utatabasamu, ukitabasamu utataka kusalimia. Kusalimia salimia sana haipendezi, haipendezi. Baada njia ya nne, kalamun, mazungumzo, kuongea ongea sana na watu. Yaani kila unapofika unataka story, kila unapofika unataka story. Umekuta kuna wavulana wamekaa pale kwa sababu tu ni wa mtaani kwenu au mmesomaga pamoja, na wewe unataka story. Sasa hivi watu wanapiga story mpaka TikTok live. Binti wa Kiislamu yuko live, anaalika wanaume wanapiga story, anacheka we. Tena usiku wa manane amekesha huyu katika kupiga story na wanaume. Akipita mtaani kwake ni story, akienda kazini story. Nani alikwambia kwamba kazini lazima kuwa unafanya kazi na Ramadhani au unafanya kazi sehemu moja na jioni, basi hiyo jioni ishakuwa halali yako, unaweza kufanya naye chochote? Nani alikwambia? Mkishazungumza, hatua ya tano ni miadun, ahadi. Yaani wewe ukienda kwa mtu au ukazungumza na mtu mkapeana ahadi, umesikia, tukutane baadaye sehemu fulani na mazungumzo na wewe, ni zinaa hiyo, njia ya zinaa. Sasa hiyo ahadi tu ni zinaa. Njia ya sita, liqaun. Mkishaweka hiyo ahadi lazima mkutane. Mkishakutana tu ni njia ya zinaa mojawapo. Kisha fi'lun, ndo mnafanya kitendo chenyewe. Zinaa ni dakhala shay'in fi shay'in, ni kitu kuingia ndani ya kitu, ndio inaitwa zinaa, kitu kuingia ndani ya. Mbona msemi? Hivyo hivyo, hata msiposema mnajua. Sasa kitu kikiingia ndani ya kitu, ndio Allah akasema wala takarabu zina, msikurubie zina, kwa maana ya kwamba nadharatun, msitazame tazame sana, Salamun, msio watu wa kupeana mikono sana kwa salamu. Kalamun, msio watu wa kuzungumza zungumza sana maswala yasiyokuwa ya msingi. Miadun, msiwe watu wa ahadi muda wote. Liqaun, msiwe watu wa kukutana sana, kwa sababu mkitazamana sana mtatabasamu, mkitabasamu mtasalimia, mkisalimia mtazungumza, mkizungumza mtaahidiana, mkiahidiana mtakutana, mkikutana mtafanya. Tuseme la ilaha illa Allah. Kemeo, watu wamuogope Allah ili wakifa makaburini waishi kwa furaha, wakifufuliwa waishi kwa furaha, na katika pepo waendelee. Nne ya Qur'an ni qasas, historia. Historia imekuja, zimekuja aya chungu nzima ndani ya Qur'an. Historia za Adam, Hawa, Kabil, Habil, historia, historia, historia za watu wa zamani. Historia gani Mungu alivyofanya kwa watu kadha, kafanyaje watu wa Luti? Tunaambiwa ndani ya Qur'ani zimekuja aya zikiwa ni historia ya kutupa habari ya mambo yaliyotangulia kabla. Na sehemu ya tano ni dua, maombi. Allah ameteremsha aya ndani ya Qur'ani, binadamu wamtegemee yeye, wamuombe yeye, wamkimbilie yeye. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani. Wakikuuliza waja wangu wanaoniomba, wale waombaji wale wanataka kuniomba mimi, waambie mimi nipo karibu. Fa inni qarib ujibu da'wata dai idha daani, kujibu maombi ya waombaji wanaponiomba. Ukaribu wa Allah kwako wewe unayemuomba ni zaidi ya jicho lako na kope lako. Tena Allah yupo karibu kukujibu, si kwamba atakuweka pending kwamba wewe bwana umeshaniomba, kaa kando kwanza, sasa hivi hazina imefilisika, nikipata nitakupa. Allah hayuko hivyo. Inawezekana hatujapata majibu ya masharti, umeharibu. Moja miongoni mwa masharti, kwanza mwanadamu uwe tahara, sio tahara wa vazi tu, uwe tahara wa nafsi. Nafsi, inna nafsa la ammaratun bisui illa ma rahima rabbi. Ziko nafsi za madhara zinazoamrisha madhambi, ila zile ambazo Allah kazirehemu. Kila mmoja asafishe nafsi yake, kila mmoja aihuishe imani yake. Kaifa imanaka ma Allah, imani yako ikoje wewe? Hatuyajui haya. Wa kaifa yajhadu linsanu adhamata Allah, kaif wa huwa alladhi khalaqak. Inakuwaje mwanadamu amekuwa mjinga juu ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, na huku anajua yeye ndo kaumbwa na Allah. Falyanzur linsanu mimma khuliq, kila mmoja ajitazame ameumbwa kwa kitu gani. Khulika min ma'in dafiq yakhruju min baini sulb wa taraib. Taraib, kila mmoja hapa amepitia tundu ya mkojo mara mbili. Umeingilia tundu ya mkojo wa baba yako, umetokea tundu ya mkojo wa mama yako.
Takbir!
Allahu akbar. Ujitazame we acha kuwatisha watu. Umepata mume ana kagari, basi wale wenzio wote majirani watakikoma, watakiona cha mtema kuni. Mume wangu anayo gari, ndo kila siku selfie status, kila siku, kila siku. Hujui kwa kuna wakati hata hilo gari la mumeo lenyewe linabebaga michepuko kuwatoa Uganda kuwaleta Busia, una habari? Sasa gari likija home, gari janaba, mume janaba. Yapo hayapo? Usiwatishie watu. Unanijua mimi we? We nani? We si mania mzee baba yako tu we. Mania mzee baba yako tu. Allah kayahifadhi kwanza kwa muda usiojulikana kwenye kiuno cha baba yako, baadaye akaingia kwenye mfuko wa kizazi cha mama yako, kisha ukazaliwa we Hadija. We nani sasa? Kwanza ulikuwa vimaji maji, baada ya siku 40 vimaji vikagandishwa vikawa vidamdamu. Baada ya siku 40 vile vidamu vikagandishwa tena vikawa kijimnofu cha nyama. Baada ya siku 40 thumma anshanahu khalqan akhar, kisha Allah akakujalia kuwa kiumbe kingine. Tena umetoka siku ulipotoka hapo wewe la taalamuna shay'a, ulikuwa hujui chochote.
Tena ulitoka hapo si kwa ujanja wako wala utaalamu wa daktari. Thumma sabila yasara, Allah kasahilisha njia. Mama yako alienda hospitalini kaishiwa nguvu, daktari anamwambia push push, kapushi, mama yako ameshindwa. Lakini kwa kuwa Allah keshatengeneza njia, ukatoka chenyewe nye nye, unalia kwa sababu unakuja katika ulimwengu mpya. Tena umezoea kukaa tumboni, unaona wewe uendelee tu kukaa hapo. Kuja duniani kero. Duniani tena ukitaka umeishi muabudu Mungu hutaki, siku ya kufa eti hutaki kufa. Kuna mtu anataka kufa hapa? Yuko. Binadamu tuna mazoea. Yaani mwanadamu amekaa tumboni kwa mama yake miezi 9. Siku ya kuzaliwa anakuja na kilio. Na asipolia mtoto anapotoka tumboni, daktari lazima atampiga vibao mgongoni. Lazima utapigwa ulie. Kwa nini hujalia? Kwa unazoea mazingira ya tumboni, kuja duniani unaona shida. Huyo unaishi, utaitwa Fatma, utaitwa Fatma. Ukishajiona, ukijiangalia kwenye kioo, maziwa yako saa 6 mchana, kiuno chako 24. Bia, mimi sitaki kufa, nipelekeni hospitalini. Kuna mtu anayekubali kufa? Kama unakubali tukupige panga la kichwa sasa hivi.